Karibu Teachkrest, mimi ni Bi Kerubo na nataka tuangalie lahaja za Kiswahili. Labda kabla tuendelee, tunaweza jikumbusha lahaja za Kiswahili ni nini. Tukasema kwamba ni vijilugha vidogo vidogo vya lugha moja vinavyobainishwa na jamii au kijiografia. Pia tunaweza sema ni aina ya uzungumzaji unaotumiwa na kikundi cha watu aghalabu katika eneo maalum na hutofautiana na uzungumzaji wa vikundi vingine vya lugha hiyo moja. Na vinatofautiana katika vipengele vipi? Mwanzo ni matamshi, misamiati na kwa nadra sana sarufi. Mfano utapata kuna watu wanaita maji mai, wengine wapate ni mai. Unaona kuna tofauti ya matamshi. Pia kipengele kingine ni katika msamiati na wakati mwingine pia tumesema sarufi. Hivyo lahaja ni tofauti na lafudhi kwani inazingatia vipengele hivyo vitatu: matamshi, sarufi na msamiati. Lakini lafudhi huwa itakuwa inajitenga tu na ule upekee wa mtu au jamii kutumia au kujitenga kimatamshi. Kulingana na kamusi sanifu ya isimu na lugha, inasema kwamba lahaja ni kitarafa cha lugha kinachobainika kijamii au kijiografia na kudhibitiwa na vipengele maalum vya kisauti na kimuundo. Labda tuangalie asili ya lahaja. Mwanzo kabisa tunaona kwamba kuna kutengana, huwa ni kutokana na mtengano. Watu huweza kutengana kijiografia na labda wameenda kutembea maeneo tofauti ili kutafuta chakula, kutokana na majanga kama vile magonjwa, mafuriko, moto. Wengine ni kutokana na haja ya kutafuta riziki. Hivyo kunakuwa na kutengana kwa watu kijiografia. Unapata labda wameweza kuvuka mito, wamevuka milima, na kutokana na tofauti hizo unapata mawasiliano yanakuwa ni nadra, na hivyo kuchangia kukuzwa kwa upekee wa usemaji, na usemaji huu ndio utamaliza kuwa lahaja. Aidha wakati mwingine unapata kwamba ni kutokana na maingiliano ya aina mbalimbali kama vile kibiashara, ndoa na kadhalika. Maingiliano hayo yanapofanyika kutokana na utengano wa kiwakati, lahaja huweza kuzuka. Muda umepita na hivyo kumekuwa na usemaji, kwa maana patakuwa na lingua franca au lugha ya kibiashara inayoleta wale watu pamoja, na hivyo kukazuka lahaja. Pia kuna sababu ya tatu, jambo la tatu ambalo ni utengano wa kitabaka. Watu huweza kuona haja ya kujitambulisha kwa namna ya kipekee, labda wao ni wasomi, wao ni wanasiasa, wao ni wa kidini, wao ni watu walio na uchumi wa juu, labda tuseme wako katika kiwango cha juu katika kimapato, na hivyo hutaka kuwa na upekee wao katika usemaji. Na kadri upekee huu wa usemaji unavyopanuka, panazuka lahaja. Hivyo ni kwamba lahaja huweza kutokana na asili ya kule kutembea kwa watu kwa ajili ya kutafuta chakula. Kuna majanga, kuna riziki, kuna maingiliano ya aina mbalimbali kama vile kibiashara na ndoa, mifumo tofauti ya kisiasa ambayo inapendelea namna fulani ya lugha, na hivyo unapata kwamba watawaliwa hawana budi kuitumia. Pia kuna dini, huenda pana elimu inayozua lahaja iwapo aina ya lugha fulani itatumika kwa mafunzo. Pia tumeongelea mwachano wa kijiografia unaoweza kuchipua lahaja. Pia panaweza kuwa na vizuizi kama milima, misitu, Mabonde, bahari, mito na mipaka. Na kutokana na sababu hizi panaweza kuwepo mgao au mgawiko katika makundi mawili makuu. Kutokana na hayo tunapata kwamba kuna lahaja za kijiografia na lahaja za kijamii. Za kijamii tumeona kwamba itakuwa inahusu mambo kama ya tabaka. Za kijiografia ni kutokana na utengano wa kijiografia. Katika lahaja za Kiswahili kuna uainishaji ambao umeweza kufanywa na Nyapara, pia kuna Bakari na Shiragdin ambao waliweza kuainisha lahaja za Kiswahili katika makundi matatu. Kuna lahaja za pwani, lahaja za visiwani na lahaja za bara. Kabla tu tuweze kuzama ndani ya lahaja hizo, tunaweza kuangazia lugha ya Kiswahili kutokana na pale tulikoachia katika chimbuko. Tulisema kwamba Kiswahili kina historia ndefu mwanzo na haijulikani watu walitoka wapi, ila tunajua kwamba kilianza, kulikuwa na wale wakazi walioishi Shungwaya wakijiita Wangozi. Na Shungwaya inapatikana kusini mwa Somalia, south of Somali, na kaskazini mwa mwambao wa Kenya. Kaskazini ni east. Kweli? West, the western coast of Kenya. Hivyo ndio unapata Shungwaya inapatikana pale. So pakiwa pale Shungwaya kulikuwa na lugha ya Kingozi. Wazao wa lugha hiyo ya Kiswahili pale jadi ilikuwa inaitwa Kingozi. Na Kingozi ni lugha ya Kibantu. Kwa nini? Iliweza kuhusiana sana na lugha zingine za Kibantu. Baadhi ya lugha ambazo zinaonyesha ukuruba mkubwa, ya lugha zinazoonyesha ukuruba mkubwa na Kiswahili ni kama Kipokomo, Kimalakote, Kimijikenda na kadhalika. Na pia baadhi ya ndimi za Kikomoro. Haya basi, kulikuwa na Wangozi. Na kutokana na athari za kuja kwa wageni kama vile Waarabu, waliweza kugawika. Pakawa na makundi matatu. Kundi la kwanza lilijiita Bajuni au Gunya. Na hawa baada ya ni kundi la kwanza lililoathiriwa na Waindonesia na baadaye likaathiriwa na Waarabu kutoka Yemen. Na hao Waarabu kutoka Yemen walikuja miaka 40 baada ya Mtume Sallallahu Muhammad. Bajuni lenyewe linatokana na jamii ya watu ambao walikuwa ni watoto wa tisa wa Juni. Hivyo walikuja na wakajiita Bajuni. Kundi la pili lilikuwa ni la Wajomvu. Na Wajomvu waliweza kuathiriwa na Waarabu wa Am Zaid na wengine waliotoka Uarabuni, Jouf. Wajomvu, kundi la Jomvu pia lilijiita Maunguja au Juundwa. Kisha kuna kundi la tatu la Malindi. Na hawa hawakuathiriwa na wageni wowote. Wao walikuja kuathiriwa baada ya kuhama kutoka kule Shungwaya. Kadri muda ulivyopita, Wabajuni waliweza kugawika zaidi Pakawa na Bajuni Kuu, pia inajiita Tikuu, pakawa na Pate, Siu na Amu. Kisha kundi la Wamalindi likajigawa zaidi, pakawa na Malindi Kuu, Mvita kwa maana ya Mombasa. Pia kuna Mtwapa, Kilifi, Kilindini, kuna Tangana, kuna Mrima na Ngare, pia na Changamwe. Kundi la tatu ambalo lilikuwa ni Maunguja au Jomvu waliweza kugawika zaidi katika Jomvu Kuu, kukawa na jamii nyingine Vumba, kukawa na Funzi au Fungi, kukawa na Tumbatu, Hadimu, Tang'ata, Unguja, Kunduchi na pengine Pemba. Licha ya hayo makundi matatu yaliyoweza kugawika zaidi, kuna jamii ambazo ziliweza kujiunga na Wangozi sasa katika vile vikundi vya Kingozi, na ilikuwa ni kutokana na shughuli za kidini, athari ya wageni, kulikuwa na biashara zilizoshamiri katika mwambao, hivyo waliweza kujiunga na kundi la Wangozi, na baadhi yazo ni kama Wamgao kutoka Msumbiji, from Mozambique. Pia kuna wengine kutoka Ngazija, visiwa vya Comoros. Pia kuna Wanzwani na Wamwali na kadhalika. Pia ifahamike kwamba watu walipohama kutoka Shungwaya kwa ajili kutokana, kwa sababu tulikuwa tumesema sababu za kuhama zilikuwa ni njaa, kulikuwa na vita, wengine ilikuwa ni kutokana na ongezeko la watu na ambalo liliweza kushinikiza mali hafi ambayo ilikuwa pale ingeweza, rasilimali hazingeweza kutosha. Hivyo basi watu wakaweza kuhama, lakini kuna waliobaki, na waliobaki kule Somali wanajiita wa Mbalanzi au Chimini. Na kadri muda ulivyosonga, kuna wengine wako Madagaskar ambao wanajiita Wangwana. Na hivyo basi tunapata kwamba Kingwana ndiyo lahaja changa zaidi katika lugha ya Kiswahili. Sasa tumeweza kupata msingi wa yale majina yalikotoka. Sasa tuangalie lahaja za pwani. Katika lahaja za pwani zimeweza tena kugawika katika kategoria zingine. Kwa mfano, pwani ya kaskazini, the Western Coast. Hapa tunapata Kitikuu au Kibajuni na inazungumzwa Kismayu, Somalia. Unapata tofauti ni nya kuwa na kifonolojia. Kwa mfano neno nyama watakuwa nasema nama. Haya, kuna nyingine lahaja nyingine ya pwani ya kaskazini ambayo ni Chibalanzi au Chimini au Kibrab. Hii inazungumzwa Mogadishu na Kismayo. Na tofauti za kifonolojia, yaani kimatamshi, ni ka kuwa cha. Utapata kama ilikuwa ni kiti kitakuwa chiti. Pia kuna sa kuwa sha. Kwa mfano sikio, wao watasema shikio. Aidha utaona kati ya irabu i na o huwa ni lo, kuna l. Hivyo itakuwa kama ilikuwa ni neno sikio itakuwa shikilio. Haya, chini ya lahaja ya pwani kuna lahaja ya kati ya pwani ya kati, the Central Coast. Hapa tuna Kijomvu ambayo huzungumzwa eneo la Jomvu. Tofauti ya kifonolojia huwa ni kwamba ma hutamkwa kama na. Kwa mfano mlevi hutamkwa kama nlevi. Pia kuna ka hutamkwa kama cha. Neno kama kisu hutamkwa kama chisu. Pia kuna Kimvita ambayo huzungumzwa Mombasa na viunga vyake. Tofauti za kifonolojia hubainika kwa fonimu kama vile cha kutamkwa kama ta. Kwa mfano mchanga hutamkwa kama mtanga. Aidha unapata kwamba katika lafudhi ta hukolezwa zaidi ilhali da haikolezwi. Pia kuna tofauti ya muundo wa maneno hasa viwakilishi vya nafsi. Kwa mfano mi huwa mie, sisi huwa swiswi, mimi huwa ndimi, nyinyi huwa ndinywi, simi huwa si mimi. Pia tunaona kwamba kiwakilishi nafsi ni huondolewa na kuachwa. Mfano nitakwenda huwa takwenda, nikifika inakuwa kifika. Hivyo tunaona kwamba kuna athari yake kutamkwa kwa kupandisha sauti. Tukielekea bado chini ya lahaja za pwani, tuna lahaja ya pwani ya kusini. Hapa kuna Chichifundi, hii huzungumzwa kule Shimoni. Ta hutamkwa kama ra. Kwa mfano neno mtoto huwa mroro. Pa hutamkwa kama ba. Neno mfupa litakuwa mfuba. Ga litatamkwa kama ja. Kwa mfano genge, neno hilo litatamkwa kama jenje. Pia kuna Kimtang'ata ambayo ni lugha lahaja inayozungumzwa kule Pangani, Tanga. Cha hutamkwa kama kia, Kama ile ya Wakamba unapata kwamba ni kialo hutamkwa kama chalo. Haya, kwa mfano chango huwa kyango. Lahaja hii hutumia mpumuo katika sauti ya vipasuo. Mfano ta husikika kama sauti iliyovutwa kiasi. Pia ka huvutwa. Hivi ni kusema kwamba neno kama ka hapa itakuwa ka hapa. Kuna wanavuta. Ukiangalia katika kimsamiati inadhihirika kupitia fani ya methali. Kwa mfano chumvi huwa ni munyu. Hata pia unapata kwa lugha zingine za Kibantu, kwa mfano Kisii, unapata chumvi inaweza kuitwa echumbi au omonyo, munyu. Hivyo unaona kuna ule msamiati. Pia kuna neno kama mgonjwa husemwa mkongo, tafuta husemwa kama kweta, kurudi husemwa kuya, Wasiwasi husemwa chekeche. Haya, pia kuna Kivumba ambayo ni lahaja inayozungumzwa Tanga, visiwa vya Wasi na Vumba. Hivyo neno Kivumba limetokana na kisiwa Vumba na hufanana tu na Chichifundi. Pia tuna njia nyingine ambapo wataalamu kama Mnyapara, Chiraghdin na Bakari ambapo walisema kwamba kuna lahaja za visiwani. Pia vimegawika zaidi. Unapata kwamba lahaja za visiwani, yani islands, kuna Kiunguja ambacho huzungumzwa Zanzibar na kimeweza kufa. Pia kuna Kitumbatu huzungumzwa visiwani vya Tumbatu, Na Tumbatu imo kaskazini mwa Unguja na kusini ya Pemba. Lahaja ya Kitumbatu hufanana na Kiadimu au Kiadini. Tukiwa pale pale tunaweza angalia Kiadimu huzungumzwa wapi? Kinazungumzwa Makunduchi au kusini. Kwa mfano neno onja huitwa dota, tukuza angaza, poka paka huitwa pwaka. Unaona kwamba wameweza kuongeza wa ambayo ni nusu irabu. Pia tuna Kingazija. Lahaja hii huzungumzwa katika visiwa vya Komoro, yaani Ngazija. Pia tuna Kinzwani ambayo ni lahaja inayozungumzwa kisiwa cha Nzwani. Neno kama njaa huwa nza. Kwa mfano njaa huwa nza. Kama ile Kikamba ambapo unapata kuna nzu, the pigeon peas. Hivyo unafaa ziwe ni kama ni nju, unapata kwamba zimekuwa nzu. Mfano inamaanisha kwamba neno kama njugu litakuwa nzugu. Pia kuna misamiati inayoifafanua. Kwa mfano funika huwa ni finia, mtungi huitwa mtunzi, alfajiri huwa ashekuu, samaki huwa nzwi, kinyongo huwa ni shonde. Pia kuna Kipemba ambayo ni lahaja inayozungumzwa visiwa na au maeneo ya Pemba. Neno kama mkaidi huwa ni mkali, maua chichira, sema tongoa, kijana mdogo huitwa kibunjuu. Aidha kuna Kisiu na Kipate, na lahaja hizi huzungumzwa Siu ndani mwa kisiwa cha Pate na hufanana na Kipate. Kwa mfano neno mtu huwa ni mchu. Mfano neno mtumbwi huwa ni mchumbwi. Hivyo ta hugeuka na kuwa cha. Mwenzio huwa ni mwendio. Hivyo neno fonimu za inabadilika na kuwa da. Hivyo itakuwa kani mwenzake itakuwa mwenda, mwendake. Pia kuna neno kama kushiba huwa ni kufura. Aidha kuna Kiamu na au Kiwandeo. Hii ni lahaja inayozungumzwa kisiwa cha Lamu au Kiwandeo na inatambulika kama lahaja ya usomi kwa sababu ni maarufu kwa waandishi wa mashairi na imeweza kutafitiwa. Na imetafitiwa na baadhi ya washairi kama vile Said bin Nasir, Said Abdal, Muyaka bin Hasi. Kulikuwa na Hashimu ambaye ameandika Utenzi wa Mwanakupona. Na inajidhihirisha kivipi? Kifonolojia unapata kwamba va hutamkwa kama za, vya hutamkwa pia kama za. Tuseme ilikuwa ni vyangu itakuwa zangu. Kama ilikuwa ni va itakuwa ni za. Pia neno kama vita litageuka na kuwa zita, viatu ziatu. Pia unapata sauti kama ja ugeuka na kuwa ya. Neno mji litakuwa muyi. Cha ugeuka na kuwa ta. Hivyo kama ilikuwa neno chai litageuka na kuwa tai. Da ugeuka na kuwa sa. Hivyo kama ilikuwa ni neno njia litakuwa ndia. Ha ugeuka na kuwa sa. Kwa mfano hu itakuwa ni su. Hivyo unapoona kwamba wakisema siu, hivyo ilikuwa ni hiu. Ma ugeuka na kuwa na. Kwa mfano mtu huwa mtu, omonto. Kama tu Kisii. Unapata kama ilikuwa ni ja, ji, tunadondosha j, sauti j na Kuacha i. Kwa mfano ilikuwa ni neno jina, litatamkwa kama ina. Neno sauti fa hugeuka na kuwa sa. Kwa mfano futa, kwa maana ya raba itakuwa suta. Nga hubadilika na kuwa nda. Kwa mfano usingizi itakuwa usindizi. Pia cha itageuka na kuwa ta. Kwa mfano macho itatamkwa kama mato. Sauti i hupotea inapopatikana kati ya vokali. Kwa mfano samahani, sauti l ambayo ni kitambaza hupotea inapopatikana kati ya vokali. Kwa mfano kale itadondoshwa kuwe na kae, kelele iwe kee, lala la, upele upee. Hivyo tunaona kwamba sauti pia sauti ga hudondoshwa inapopatikana kati ya vokali za. Kwa mfano kati ya vokali mbili. Kwa mfano mbegu itakuwa mbeu, ndugu nduu. Mengine ni maneno mengine ambayo unaweza kuyaona kwamba kwa mfano inzi itakuwa indi. Pia tunaona kwamba sauti ha hutamkwa kama saa, hasa ikiwa mwanzoni mwa neno. Kwa mfano hao itakuwa sao. Tumeshafika kusema hayo. Neno kama kuonja itakuwa kuonda, nje iwe nde, njia iwe ndia. Na tofauti za kimofolojia. Kimofolojia ni katika neno kiambishi le hutumiwa kama kiishio cha vitenzi, yaani kinapachikwa pale mwishoni. Na katika baadhi ya mashairi yaliyoandikwa zamani kwa Kiamu tunaona kwamba kitendo kilifanyika na kukamilika. Kwa mfano koma huwa komile, ziwa ziwile, umba umbie, tenda tendile, unaona furusha furushie, pita pitile, nena nenile. Pia kuna Kigozi, na Kigozi ni lahaja ambayo imeweza kumezwa kwa sababu ya kutokuwa na wazawa wa kutosha. Tulivyofika kusema pale mwanzo kwamba lugha ina sifa, na baadhi ya sifa hizo tulisema kwamba inazaliwa, inakuwa na huenda ikakufa na au kuzeeka. Na kule kufa au kumezwa kutokana na athari mbalimbali za kimazingira na au kwa maji na pia kutokuwa na wasemaji. Kategoria ya tatu kulingana na wale wataalamu katika uainishaji wa lahaja ni lahaja za bara, yaani zile ambazo ziko continental dialects. Na hizi ni lahaja ambazo huathiriwa na lugha za bara na hivyo zilitokana na shughuli kama vile biashara. Ya kwanza ni Kimgao, na Kimgao hupatikana Tanzania. Hii hupatikana kwenye njia ambazo msafara wa Kiarabu ulipitia, kwa mfano Kilwa ambayo iko Tanzania. Unapata inajidhihirisha kwa neno kama kichwa, ka hugeuka na kuwa cha. Kwa mfano kichwa huwa chichwa. Penye mfuatano wa vokali, sauti ra ambayo ni kimadende hupachikwa. Mfano toa huwa tora, ingia ingira, kuna lia itakuwa ni rira. Pia lahaja ya bara ya pili ni Kingwana. Hii huzungumzwa baina ya Kenya na Zaire, hasa kule Katanga. Na Kingwana ni mchanganyiko wa Kifaransa na lugha za kienyeji. Kumbuka kwamba Zaire ni DRC. Unapata kwamba Walitawaliwa na Ufaransa, hivyo kuliweza kutokea kwa mchanganyiko wa Kifaransa, Kiswahili na lugha za kienyeji. Hapa inadhihirika kwa mfano ga hubadilika na kuwa ka. Neno ndugu litakuwa ndugu. Za hubadilika na kuwa sa. Kwa mfano kazi itakuwa ni kasi. Zamani iwe samani. Pia tunaona kimadende ra hubadilika na kuwa kitambaza l. Kwa mfano neno rudi itakuwa ni ludi. Kuna barabara itakuwa balabala. Alikwenda, unapata kwamba wameongeza ga, itakuwa alikwendaga. Aidha kuna kudondoshwa kwa ha. Kwa mfano kushinda, sauti ha ambayo ni ya koromeo hudondoshwa na neno likawa kusinda. Pia kuna 30 hubainika kama makundi, 30. Ndiyo tunayofaa kujifunza kuhusu lahaja za Kiswahili. Nataka uende ufanye kazi na kujua, je, lahaja ya Kimtang'ata ilitoka wapi? Kisha tutakutana siku nyingine. Kwa heri.